رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: احفظ الله يحفظك. الحمد لله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu zaidi mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biidhnillahi ta'ala, katika dakika chache zilizobakia tukumbushane machache ambayo yatakuwa ni yenye kutufaa fi dunya wal akhirah biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Kama tunavyojua ndugu zangu, katika huu ulimwengu mwanadamu haishi peke yake. Kuna viumbe vingi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba na tunaishi navyo katika huu ulimwengu. Kuna viumbe wengi katika hawa viumbe ni wa kumdhuru mwanadamu kwa namna moja au nyingine, na wengine hata hana uwezo wa kuweza kuwatambua na kuwajua hawa viumbe na kujiweka mbali na shari yao. Lakini pamoja na hiyo, mwanadamu anafaa kuishi katika maisha yake akimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amweke mbali na kila aina ya shari, asiishi katika hofu, awe na imani ya kuwa hakuna chochote ambacho kwamba kitamsibu isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala na matakwa yake. Lakini pamoja na hiyo, kuna baadhi za sababu ambazo lau Muislamu akizifanya au baadhi ya hatua lau tukizishika, itakuwa ni sababu ya sisi kuepushwa na baadhi ya madhara ambayo yaweza kutufikia katika huu ulimwengu. Na miongoni mwa sababu hizi ambazo inamfanya mwanadamu kuwekwa mbali na madhara, leo tuna wengi tu katika jamii yetu watu wana complaints tofauti tofauti kuhusiana na maradhi ya kiwiliwili na maradhi ya kinafsi vile vile. Kuna wengi ambao wanaishi na wasiwasi kwa wingi, kuna wale ambao wanaishi na hali ya kuchanganyikiwa, kuna hii hali ya mas na watu kupatwa na majini na upepo, hasa wakina dada wetu. Lau sisi tukirudi kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, tukachukua kinga tuliyowekewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na dini yetu teule ya Uislamu, basi tutaishi maisha ambayo yako mbali na madhara ya aina hii. Miongoni mwa sababu ambazo kwamba zinamfanya Muislamu awekwe mbali na al-akhtar ni kuamini katika lutfullahi tabaraka wa taala bi'abdihi wa rahmatihi iyahu wa fadlihi alayhi. Muislamu siku zote ajue ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa huruma kwake yeye. Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma kwa watoto wetu na familia yetu kuliko namna sisi tunavyowahurumia. Kwa hivyo aghalabu Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anatuweka mbali na matatizo. Allah atakuwa anawahifadhi, anatuhifadhi sisi na anatuhifadhi na familia, anatuhifadhia familia zetu. Ikitokea kuna jambo limetokea, basi Muislamu ajue ya kuwa lihikmatin balighatin qadaha tastawjibu alhamda ala iqtidaha, atambue ya kuwa Allah amekadiria hilo alilokadiria la kumdhuru kwa hikma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ajua, awe na subra na akiwa na matarajio ya kuwa Allah atamuondolea. Nukta ya pili ni hifdhu al-abdi li rabbih fayahfadhuhu Allah tabaraka wa taala, ni mja kujibidisha kuhifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, na jazaan Jaza yake itakuwa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala pia atamhifadhi. Asema Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, ihfadhillaha yahfadhk. Lau Muislamu akahifadhi sala zake, akasali salatul fajr kwa jamaa, anakuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Man salla salata alfajr fi jamaa fahuwa fi dhimmati llah, anayesali sala ya alfajiri kwa jamaa kwa mfano, anakuwa katika ulinzi na hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Muislamu ajibidishe kufanya adhkar za asubuhi, adhkar za jioni, ajiweke mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ajikaribishe kwa Allah bishatta alqurubati wattaat. Anapojitahidi yeye kuzihifadhi mipaka ya Allah kwa kufanya aliyoamrishwa na kujiweka mbali na aliyokatazwa, biidhnillahi tabaraka wa taala, naye ataweza kupata ulinzi wa Allah, hifadhi ya Allah. Allah atamweka mbali na matatizo na dhiki ya huu ulimwengu. Miongoni mwa hatua ambazo kwamba Muislamu anafaa kuzichukua ni at-ta'arrufu ala Allah tabaraka wa taala fi ar-rakha bimtithali awamirihi wajtinabi nawahi, aweze yeye kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati ambapo anahisi ya kuwa hana matatizo, wakati ambapo anahisi ya kuwa maisha ni shwari, wewe si mgonjwa, una riziki yako ya kila leo, una amani alhamdulillah, watoto wako na familia yako ni wazima. Wakati kama huu siku zote mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Zitambue neema za Allah subhanahu wa ta'ala fi raha, wakati ambapo hali ni nzuri. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhie neema zake. Muombe Allah akuhifadhie siha na uzima wewe na familia yako. Muombe Allah akuzidishie katika neema yake na riziki yake, kwa sababu ilikuwa ni ada ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam siku zote akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhie neema na amweke mbali na nikma. Ikawa katika dua zake alayhi salatu wassalam, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaati niqmatik wa jami'a sakhatik, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhie khairi aliyomjalia, neema alizomtunuku. Kwa hivyo si vizuri kwa Muislamu wakati ambapo kwamba yupo katika neema, yupo katika raha, yuko katika raha, akamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wa idha masahu dhurr fadhu du'ain arid, anapofikwa na matatizo ndipo anamkumbuka Allah, anaanza kuwa mwingi wa dua. La, Muislamu anafaa kuzikumbuka neema za Allah, na anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, la in shakartum la azidannakum. Katika hatua ambazo Muislamu anafaa kuchukua ili aweze kupata hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni at-taqarrubu ila Allah tabaraka wa ta'ala bis-sadaqat, fa inna as-sadaqata tadfa'u al-balaa bi'idhni Allah tabaraka wa ta'ala. Muislamu kujibidisha kukithirisha sadaqa, atoe kwa ajili ya Allah, awasaidie watu kwa namna moja au nyingine, awe na alkalima tayyiba, mazungumzo mazuri na wenzake, walkalimatu tayyibatu sadaqa, na alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu ma'rufin sadaqa, kila aina ya wema ambayo utakuwa unajitahidi kuifanya ni sadaqa, ni wema mbele ya Allah, unawekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajua leo nchi hii sehemu mbalimbali, hasa katika maeneo ya Waislamu, kuna ukamwe ambao inamaliza wanadamu mpaka na wanyama, na ni wakati ambapo kuna wito umetolewa ya watu kusaidiana, watu kuchanga, watu kutoa na kuwakumbuka wale ambao wako mbali. Ni wakati wa kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bisadaqat, kuweza kutoa na kuwakumbuka wale ambao wanapitia matatizo. Na sadaka hii unaitoa unapomzuia yule na matatizo ya njaa, matatizo ya kifo, na Allah subhanahu wa ta'ala naye kupitia ile sadaka anakukinga na mengi mabaya wewe na familia yako. Kwa hivyo katika mambo ambayo Muislamu anafaa kufanya ili apate hifadhi ya Allah ni al-iktharu bis-sadaqat, fa inna as-sadaqata tadfa'u al-balaa bi'idhnillahi tabaraka wa ta'ala. Jambo la La mwisho kwa sababu ya wakati ni al-iktharu min al-awradi wal-adhkar al-mustamidda min al-kitabi was-sunnah. Ni Muislamu kujibidisha kuweza kuzijua nyiradi tofauti tofauti, dua tofauti tofauti, dhikri tofauti tofauti alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazopatikana katika sunna yake. Baadhi ya ulama wanasema ya kuwa ikiwa Muislamu atalegeza kamba katika adhkaru sabahi wal masaa, basi asimlaumu yoyote kwa yale ambayo yatamsibu, kwa sababu hizi adhkar mbali na kupata thawabu, mbali na mtu kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, moja katika objective zake ni wewe uweze kupata hifadhi ya Allah, uweze kupata ulinzi wa Allah katika mchana wako, katika usiku wako, tukizingatia kuwa kuna shari nyingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba na ni vitu ambavyo kwamba tunaishi navyo. Na katika adhkar ni muawidhatain, suratul Nas na suratul Falaq. Na unaposoma suratul Falaq utaona aina ya hatari ambayo inamkabili Muislamu lau ikiwa yeye hatashikamana na adhkar alizofunzwa na kumtegemea Mola wake subhanahu wa ta'ala katika hifadhi yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi na familia zetu na wale wote ambao wana matatizo Allah subhanahu wa ta'ala waondolee. Tunamwomba Allah tujalie mvua ya khairi. Wa sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa jazakumullahu khairan.